I give, now this is Jesus speaking. So this is our Lord Jesus. Ngoja nitumie our Lord Jesus is speaking here. Japokuwa hata kwenye 3:16 it was also our Lord speaking. Hata kwenye Yohana 11:25 kwenye kaburi la Lazaro it was our Lord speaking also. Where he said, alisemaje? Yeye aniaminie mimi hata japokufa atakuwa anaishi. Sawa? Let's go to 10:28. Anasemaje? I give unto them eternal life. Kiswahili anasema nami nawapa uzima wa milele. And they shall never perish. If you read Amplified utakimbia. The classic. Just wait. Just wait. I will go even Greek. Neither shall any man pluck them out of my hand. He said, any man. Huwa anauliza watu, can you be among any man? Can you pluck yourself out from the powerful hand? Maybe you should try. But he said, I give them, akarudia, eternal life. Can we use everlasting life? And they shall never perish. Kabla sijaenda Greek, let's see Amplified. Classic.
Amplified Classic.
Uh-huh.
Oh, super. Hey.
Superimposed.
It reads, and I give them eternal life,
I give them eternal life.
and they shall never lose it, or
They shall never, ngoja kwanza, twende taratibu. They shall never lose it.
lose it,
Ngoja kwanza. They shall never lose it.
lose it,
Umesikia lose it? Okay. Kaamua kuweka lugha yako. They shall never lose it.
lose it,
So eternal life cannot be lost according to Amplified Classic.
lost,
Hapa anasemaje?
Or perish throughout the ages.
Umeona throughout the ages.
To all eternity,
To all eternity.
they shall never by any means be destroyed.
Pay attention to the word by any means. It means there is no means.
And no one is able to snatch them out of my hand. Okay.
Is God speaking?
Sure. He is the
Because Jesus, to explain that I am God, he said another word kwenye 29. So tarudi 28. 29 anasemaje?
29.
Ehe. Angalia kwani anatoa uhakika hapo hapo 29. Read your version, you will see uhakika. Anasemaje 29?
My Father who has given them to me.
My Father Ehe. Kwa sababu ukiwaambia Wayahudi Jesus, kwanza wanaweza kamloa, this is a man we know. Now he went to my Father. Sawa? Si unaweza ukasema, yeah, Yesu mshikaji tu yule, umbu lake ni nani?
Yes.
Sasa let's go to my Father.
My Father who has given them to me is greater and mightier than all.
Is greater and mightier Why are you bragging about your capacity? Because you want to show ya kwamba what I'm doing is very strong, very powerful, mightier than all. Pay attention to that.
And no one is able to snatch them out of my Father's hand.
Anarudia tena, eh? No one is able to snatch them out of You can play around Jesus kwa sababu Jews may not believe in him as God, but nobody can pluck them, can snatch them out of my Father's hand.
My Father's hand.
Imeongeza uzito, eh? Alafu anakurudisha kwa sababu Jesus is God. Read 30. Anasemaje?
30. I and the Father are one.
So what I said in 28 and what I said in 21, I was speaking to the same personality, the same power, the same capacity. Kwa kabla Wayahudi hawajasema, yeah, we understand the place of a father. But you, no man. I said, let's come here. I and my Father are one. Tuko mpaka hapo, eh? Tuko mpaka hapo, eh?
Yes.
So if I say nobody can pluck me out of Jesus, and I say nobody can pluck me out of the Father, I'm speaking the same thing.
Yes.
Tuko mpaka hapo, eh? Now let's go to Greek of the word never. Kama ni never za fahamu tutajua hapa.
The word they shall never perish is two Greek word ou me. O U na me, M E. O me. Ina nani juu pale. Kwa hiyo ni me. Navuta kidogo. Watu wa phonetics samahani. I'm trying to do my job at my best. Maana ya ou me ni hivi. Ina maana mbili. Actually, ina connote two things. Maana ya kwanza ni not by any means. Hiyo ni maana ya ome. Not by any means. Si ndio? Kwa hapo ni means, si ndio? Maana ya pili ya ome ni not at any time.
Oh.
Ni hatari kabisa. Ome means not by any means, not at any time. Kwa hiyo nikasema there is no way you can lose eternal life and there is no time you can lose eternal life.
Wow, thank you.
Okay? Let's tutulie kwanza na mstari huu. Acha na mistari ya kichwani kwako uliyoyanyofoa mahali. Tubaki kwanza na haya. Let's just deal with this context, si ndio? Hizo vi context vingine za kumkufuru Roho Mtakatifu, we always deal with it. Sawa? Yeah. In fact, nimefundisha sana juu ya nini maana ya kumkufuru Roho Mtakatifu kama watu wengi wanavyotofa. Okay. So he say I give them eternal life. Can you say which is not temporary, which will always be there? Not perishing means never. Not by any means, maana yake no strength that can pull them out of him. Not at any time, it did not longevity. So there is a strength and longevity. How long am I saved? Forever. How powerful is the force that sustained me in salvation? All of God's power. Okay? Okay.
Yes.
So if you say no man, ukicheck kwenye Greek no man imeandikwa not even one. Twende taratibu. Sawa? Sawa. Rose amekasirika. Sawa. Usipoitika mimi najua umekasirika. Sawa? Okay. Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu neno huthibitika. Is this only John speaking? Let's go to the writer of Hebrew. Waebrania 5 mstari wa 9. Talking about the sacrifice of Jesus. Leo tutamalizana na hii tu uhakika. Akizungumzia dhabihu ya Yesu asemaje? Tutasoma Kiswahili na Kiingereza. And being made perfect, he became the author of eternal salvation. So the salvation that Jesus brought is eternal. He became the author. What is the author there? Sio kuandika. Source. Maybe you should read Amplified. And being made perfect, he became the author of eternal salvation unto all them that obey him. 5:9. 5:9. Waibrania 5:9. Soma 5:9.
5:9.
Yaani hujasoma umeanza kucheka sasa. Ehe, inasemaje?
And his completed experience, making him perfectly equipped.
Ehe. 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 Equipped, ehe.
He became the author and source.
Author and source. Kwa ametafsiri maana author pale sio kuandika? Ni source. Ehe.
Author and source of eternal salvation.
Eternal salvation
to all those who give heed and obey him.
Him. Okay. So he said eternal salvation. What is eternal salvation? Is it a temporary salvation? So what kind of salvation does Jesus give? Did Jesus authored or became a source of temporary salvation? So when you are going to another person, you can get temporary salvation there. Don't go to Jesus looking for that. So he is the author of what? Eternal salvation. He is the source of eternal salvation. By his death, anazungumzia pale, his sacrifice.
Sawa? So mwandishi wa Ibrania anaita eternal salvation. Katumia kabisa, hata hajaweka eternal life. Eternal salvation. How do you lose this? Okay, hiyo inaweza ikawa bado haijakaa kichwani. Let's go to Hebrews 10. Ili ukitaka kukataa, ukatae vitu kama 20 hivi. Ili usikatae moja. Anasemaga hivi, kuna mistari kwenye Biblia kama unachukia unatakiwa ukachane Biblia yako, uchane hilo eneo ya kwamba hii siamini na kata kwenye Biblia yangu. I said, God, I really don't want eternal salvation. I want temporary where I can lose and get it tomorrow. Do you know, tulisoma Yohana ngapi? 3:16. You remember that? John 3:16. Hivi unajua katika Yesu kufundisha uzima wa milele, actually conclusion pale tunaiona kuanzia 3:16. Do you know he started to teach us it relating to birth? Kuanzia verse 3. Being born again. You remember? Have you ever read kwenye nani? John 3, 3 na 5. Mtu hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu isipokuwa amezaliwa mara ya pili. Unakumbuka? Being born again. Do you know kwa nini ametumia born? Kwa nini ametumia birth? Kwa sababu hata kama humpendi mama yako, humkubali baba yako, ulitaka uzaliwe na Obama, I'm telling you here in front of the camera, you cannot reverse that. Au nyinyi mnaonaje? Kwamba mimi simkubali mama yangu, lakini kwa hiyo sasa tufanyeje? DNA unayo.
Not by any means.
You cannot be unborn by your mama so that you can be born by another mother. Yani hiyo ishaisha yani. It is an irreversible reaction. Ukizaliwa na mama yako umezaliwa. Sasa ngoja niwaambie ujinga wa wanadamu. People believe mama yako akikuzaa huwezi kulose his DNA. Ila Mungu akikuzaa unapoteza roho wake.
Ah, yeah.
God sealed you as his own by his spirit.
My word, my
But your mother sealed you with her own and his father and mother DNA that is own. Hata ukitwangwa huondoi. Lakini they can really go and tamper with God's giving in salvation.
yeah.
Lakini we are called the son of God, but God can lose his children. And they lose their identity, they become the children of the devil after becoming the children of God. Lakini wewe hata kama umchukii mtoto wako, utadili nayo. Huyo ni wako. I remember this story. It's a sad story. I don't like most of the time, but it taught me something about kuzaa kabla sijazaa. Mama yangu, brother yangu wa pili kutoka kwa first second born, ni mchachari kidogo. Kwa hiyo alipoenda mjini akachukua gari la mtu akaanza kuendesha Krismasi, amelewa. Bam, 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 bam. Akapinduka mara tatu, alafu na alikuwa mzima lakini alikuwa ameumia umia. Issue ya kuumia kwake ilikuwa sio issue. Issue ya kulipa gari wakati hujawahi kununua gari. Hiyo kwangu ndio, that's another miracle. Yaani kwa kweli baada ya kuona mzima tukawaza shida nyingine hii hapa sasa. So we are like, I was complaining to my mother. Sema, yani bro anaendesha tu magari ya watu, anachukua magari ya watu, si anunue ya kwake. Eh? Tukaanza kumsema pale, tukawa tunachangia na mama pa pa pa. Unaelewa eh? Unarusha, anadaka, anarusha, unarusha, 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 unarusha. Tumemaliza, mama akani disappoint. Akani, anasemaje? Akani betray. Akaanza kulia. Sasa tulikuwa tunamsema vibaya brother. She literally started to cry, loud voice. Ooh, I'll never forget that experience. Anasema, ui, ui, ui. Unalia nini? Sasa jamani tunafanyeje? Yaani anaanza kukumbuka ile story nzima ya kuanguka na nini na nini na nini. Yaani angekufa ingekuwaje? So, lakini si unaona ni ujinga wake, lakini ni mwanangu, kashika na tumbo. Sema mama yangu. Natafuta mlango wa kutokea, kumbe ni mwanae jamani. Now Like mama amenibetray ghafla. Ghafla ameanza kuwa compassion. Ameanza kufeel pity. Nikasema sitarudia tena kumsema mtoto wa mtu mbele ya baba yake. Mama ni mama. Imagine that. Imagine haka yeah. Sasa naelewa kwa nini sasa nani alisema, nani huyu jamani? Isaya alisemaje? Mama anaweza asema mama hawezi kumsahau mtoto wake amnyonyeshaye. Angalia hiyo scenario. Hawezi kumsahau mtoto wake amnyonyeshaye. Sio amnyonyeshaye. Unajua asemaje? Ijapokuwa mama anaweza kumsahau. Tumesema hawezi. Lakini wanadamu wanaweza kwenda crazy level. Ijapokuwa mama anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, lakini mimi sitakusahau wewe. That's dangerous love. That's reckless love. He said mothers are so compassionate. Hawezi kusahau mtoto wake amnyonyeshaye. Anasema mothers can go overboard, they can go to the level they can forget, but not me. That's why hata Isaya kwenye Agano la Kale anasema nimekupenda kwa pendo la milele. I'm not reading the Old Testament, New Testament, I'm reading the Old Testament. Nimekupenda kwa pendo la milele, kuta zako ziko mbele zangu daima. Imagine, sitakusahau. Imagine. Kwa Mungu hana capacity ya kulose wale aliowakomboa. Ngoja niwaulize, niseme something dangerous here. Maybe your heart will melt a bit to believe eternity of salvation. Ngoja nikwambie. Do you know kuokolewa kwetu kunaitwa kukombolewa, ukombozi? Apolutrosis, redemption. To redeem something, you have to give something. Okay, let me ask you, what did God give to, what did what, Kiingereza? What did, I'm repeat past. What did God give to get you to himself? He gave the best, his only begotten son. Sawa? Kwa hiyo, the ransom, unajua the ransom, the quality of the ransom paid ni dangerous. It's actually our redemption took the life of God away. Si ndio, eh? See, Jesus is God. So literally, God did not send a God, don't not send an angel. He himself come to die, to redeem, to redeem, to redeem, to redeem him, to buy back. Okay. Ngoja niulize. Okay. So if the devil and the kingdom of darkness can take me out of God, they have to come with a sacrifice better than that of Jesus. Let me ask you the question. Shetani yule kichaa wa upande wa kusini atapata wapi damu yake ya kunguni kutununua kutoka kwa Mungu na kuturudia kwenye ufalme wake? I'm telling you, there has to be a better sacrifice than that of Jesus so that you can come out of God. Sio kama unaelewa, eh? Inatakiwa iwepo dhabihu yenye nguvu kuliko ya Yesu ili tutoke nuruni turudi gizani, ili tutoke kwa Mungu turudi kwa shetani. Kwa sababu hii Mungu hakupiga porojo, he gave the ransom. He paid to get us. He did not say come to me. He paid something. Alafu akalipa price ambayo is unpayable. Umeelewa maana yake? Kwa if I teach about a believer can lose salvation, I'm actually saying there is a better sacrifice than that of Jesus. That's the best way to insult God. Kwa mhubiri anapofundisha series ya namna ya kupoteza wokovu, hiyo ndio namna nzuri ya kumtukana Mungu. Sio kama unaelewa? Hiyo ndio namna unaweza ukasema Mungu wewe ni mjinga na bado ukawa kwenye ujinga wake kuna hekima. Lakini when I start to preach about a believer can lose salvation, I'm just saying the redemption through Jesus Christ, the sacrifice was ilikuwa issue ya kawaida sana. Mungu inabidi akajipange tena, apange kikosi, apange tena jeshi lake, wafikirie namna ya kutafuta dhabihu bora kuliko nini ya Yesu. And dhabihu ya Yesu is actually God himself. Hakuona ile namna ya kuwa sawa na Mungu, bali aliamua kuiacha enzi, akaamua kuincarnate. Incarnate maana yake I choose to be a man. It is not birth that. Incarnation is by choice. I know what I'm doing. I'm going to be a man. Ngoja nikwambie, the price that was paid to buy us from darkness is unpayable.
A believer should never think of losing salvation. He should only think of pleasing his Father. Kwa hata matendo mema yetu sio kwa sababu tunaogopa kupoteza wokovu. Tunatenda mema kumfurahisha baba yetu aliyotukomboa.
Hallelujah.
Ni family business. I'm in love with this family. I save people because God loves these people. Kwa nini I'm loving my wife? I don't do this, I don't do this. I'm not trying to serve God to gain heaven. I'm not. I'm not. Hata sasa hivi nikiacha kuhubiri sikosi mbingu. But I'm doing with pure motive.
Yeah.
I'm not trying to bribe God with my ministry. Najua hata nikiacha mimi raia wa mbinguni tayari because I believed him.
Yes.
Lakini now angalia, I can work with very pure motive, love. Kwa nini? I'm not afraid of anything. Perfect love casts out fear, because where there is fear, there is condemnation.
Oh, fear.
Pendo la kweli, pendo kamili hutupilia nje hofu. Hakuna utumishi katika Mungu wenye hofu, ni kwa sababu watu wamevunja wokovu bandia. Wokovu wenye kitenzi kipotezeo. Imagine.
My Lord.
How can I talk about a believer losing salvation? It's either you had never believed. Even scenario ya Noah itakuwa ikushtue. Kwa sababu alivyoingia, sababu hiyo scenario ya Noah ina portray our redemption. Unakumbuka eh? Unajua Old Testament ni figurative eh? Aliyefunga mlango alipoingia ndani ilikuwa ni mwingine. Kwa utakukuruka kule ndani, you fall inside but you cannot fall outside. Litabiringika huko huko juu ya maji, lakini litabiringika ndani ya wapi? Safina. Alipouliza, safina tufungulie, aliyefunga sio mimi. Kazi yangu ilikuwa ni kuambia jamani, ingieni. You cannot read this and like play around with God's sacrifice. Ndio maana inaitwa redemption, to redeem, kukomboa. Apolutrosis mean releasing by effected by payment of a ransom. Kwa quality ya redemption inategemea nini? Quality of a ransom. Let's check the quality. Twende hapa.
Marko pale pale.
Waebrania 10.
All right. Nataka nirudishe.
Kwa kweli, maana naweza nikaondoka. Hebrews 10. Ngoja tusome King James. Verse 1. Tuanze 1 kabisa. Kama sijataja. Tusome kwanza mpaka 4, alafu tuangalie namna tutakavyoenda hapa. Kwanza twende taratibu tu. For the law having a shadow of good things to come. You know the law? Sawa, eh? What Moses gave them, si ndio eh? And not very image of the things. Maana yake naweza kusema hivi, the law is a shadow, is not a reality. So what is in the shadow? Sawa? Anasema can never with those sacrifice with the offered year by year continually make comers thereunto perfect. Comers there maana yake those who come into the temple. Haiwafanyi wakaribiao kuwa wakamilifu. Dhabihu ya nini? Wanyama. I want us to compare wanyama na Yesu. Siogope. Akasemaje? For then would they not have ceased to be offered. Kwa wangeacha kutoa, lakini hawakuacha kutoa kwa sababu zilikuwa hazisafishi. Kama hazisafishi inabidi utoe kila baada ya muda. Akasema because that the worshippers in the temple once purged they should have no more conscience of sin. Kwa maana kwenye dhabihu za wanyama kulikuwa na dhamiri ya nini? Dhambi. Si ndio? Conscience of sin. Eh? Eh? I'm sorry, because that the worshippers once purged should have no more conscience of sin. Yes, purged, yes. Kwa lugha rahisi anasema hivi, kama ingetosha ile dhabihu za wanyama, wasingekuwa na dhamiri ya dhambi tena. Wasingejiona yani wenye dhambi kesho. Sawa. Okay. Anasemaje? But in those sacrifice there is a remembrance again made of sins every year. Ngoja nikuchekeshe kidogo. Kwenye dhabihu za wanyama, Wayahudi wenyewe walikuwa wanatoa, wanajiona sio wenye dhambi mpaka mwaka mzima upite.
Alafu baada ya mwaka wanakumbuka, ndugu zangu, sisi ni wenye dhambi, leta dhabihu ya ng'ombe. Wanakusanya ng'ombe, kuhani anamkagua. Anakusanya kondoo. Kama una uwezo kabisa, nimesoma kwenye mambo ya Walawi nikawa nacheka. Kama huwezi kuchukua bull, huwezi kuchukua goat or sheep, huwezi kumchukua the hua, the dove, at least you go to the flour, unga. Lakini you must give something because you cannot clean yourself. You have to come with something clean to portray what God will do. But it's not the reality, it is the shadow of the real thing. Si ndio eh? Ndio maana ilikuwa anasema, for it is not possible that the blood of bulls and goat to take away sins. Naomba tusome wote verse 5. Twende mpaka 14. Who is going to read the King James? Read the New King James. Old inaona itawachanganya wengi. Inasemaje New King James? Yeah. Twende tano taratibu. Twende to discuss taratibu. Kwa hiyo anasema hivi, ngoja nikuchekeshe kitu. Wayahudi ambao walikuwa wanatoa mifugo, animals, walikuwa wanajiona wenye dhambi kila baada ya mwaka. Wakristo waliokombolewa kwa dhabihu ya Yesu Kristo, dhabihu ya milele, wanajiona wenye dhambi kila baada ya malango ya saa. Baba, mimi ni mwenye dhambi, saa 6, saa 9 mimi ni mwenye dhambi, saa 12 mimi ni mwenye dhambi. Wanalala usiku wanasema mimi ni mwenye dhambi. Wanaamka asubuhi bila kutenda kitu chochote. Inawezekana ametenda ndotoni, hatujui. Anaamka asubuhi, mimi ni mwenye dhambi, na wanafikiri wananyenyekea. You are actually saying Wayahudi walikuwa wanatoa dhabihu yenye nguvu kuliko iliyotolewa msalabani. That's not praise. That's not worship. That is blasphemy. Unaidharau mauti yake. Consciousness of sin is found where? In the sacrifice of animals. Twende taratibu eh? Usijichukie, unatubu leo jamani. Okay, nenda 5 inasemaje? Chukua mic. 5 inasemaje? New King James. Nani amefunga New King James? You have New King James? Yes, read for us. Inasemaje?
Therefore, when he came into the world,
Therefore, when he came into the world, okay, it was animal, but now a person came. Okay? That's a comparison. Eh? When he came into the world, what did he do?
he said, "Sacrifice and offering you did not desire,
He said, you did not desire. So anaambia God, you did not desire those.
but a body you have prepared for me.
A body you have prepared for me.
In burnt offerings and sacrifices,
Burnt offering and sacrifice, animals, eh?
for sin you had no pleasure.
You have no pleasure.
Then I said, Behold, I have come.
Behold, I have come.
In the volume of the book
In the volume of book, hapa ananukuu Zaburi ya 40. In the volume of book
it is written of me,
is written of me. Okay. Did we say the Old Testament is written about a person called Jesus? Okay. In the volume of which is written of me.
to do your will, O God."
So what is the will of God? Is it in the sacrifice of animal or in the death or in the giving of the body of Jesus?
The body of Jesus.
Umeelewa sasa eh? That's why the animal giving ceased.
Previously saying, Sacrifice and offerings, burnt offerings, and offerings for sin you did not desire, nor had pleasure in them, which are offered according to the law.
Previous saying, You did not desire, No had pleasure in them. Baadaye tutajifunza why they were giving them. Sawa eh? But there is no pleasure of God, there is no will of God in it. Si ndio eh? Hello? God, it is not what God wanted.
Then he said, Behold, I have come to do your will,
Then he said, behold, I have come to do your will, Oh God.
O God. He takes away the first,
What is the first? Animal sacrifices. He take away the first,
that he may establish the second.
that he may establish the second.
By that will we have been sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all.
Angalia lugha. Once for all. So animal were given annually. Si ndio eh? But Jesus was given once for all. It means that one had remembrance of him, this one takes sins away. Na bitu chote jidwali hapo. Comparison. Si ndio eh?
In this there is remembrance of sin, this no. This one covers sin annually, this one takes forever. This one given kila mwaka, inatolewa mara moja na impact yake inakuwa eternal. Twende taratibu.
11. And every priest stands 11.
Mstari wa ngapi hapo? 11. Every priest stand, not the word stand.
Ministering daily
Ministering daily. Kwa sababu Wayahudi walikuwa wanazingua kila siku.
and offering repeatedly the same sacrifices, which can never take away sins.
Repeatedly the same sacrifices. Kwa ni kucheza machaura, which can never take away sins.
But this man, after he had offered Jesus, after he had offered one sacrifice for sins forever, sat down at the right hand.
But this man, who is the man there now, jamani? Jesus. Tulia kwanza. Did I say mark the word stand?
Mm-hmm.
So because in the temple they were busy.
Okay. They were standing.
Because sin were not removed. So you have to stand. Priests have to stand. Because what they are doing does not have capacity to remove sin. Si ndio, eh? So you have to stand because every time they sin, they come. And sin, they come. They sin, they come. They come for annual and for daily sins. So a priest has to stand. But there is one, this high priest called Jesus.
He sat down.
He did and he sat down. Maanake mwanangu we, nimemaliza. Ndio maana inaitwa kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Hafi mara mbili wala hatolewi mara mbili. Ni either umeamini mara moja au hukuamini kabisa. Au either umetakaswa kwa damu ya Yesu au kwa dhabihu ya Yesu, au umetakaswa kwa kondoo na mbuzi na fahali na mafuta na efa mbili ya mafuta. Sijui kipimo gani inaitwa efa mbili ya mafuta. Pay attention to that. Anasemaje? He sat. So Jesus did one activity ambayo ilikuwa ni best, ina cancel every other. Yani it is not like what the Levites did. That's the reason even Jesus did not come from the Levites, from the Levi, the tribe of Levi. Levites, you Levi, Levi, hiyo hiyo mojawapo. Hakuja kwenye kabila la Lawi. Alikuja kwenye kabila la Yuda ambao ukuhani haukuwahi kutajwa kwake, because he's coming to do something different. Hakukopi ukuhani wa Haruni, alitokea mlango mwingine kabisa. He appeared in a different direction. Alafu alipokuja hakukopi strategy yao ya daily ministration. Alipiga kazi moja, wakasema nimemaliza. Na Wakristo wanaimbaga bila kujua, deni ya dhambi msalabani ilimalizikia. Jamani, wenye dhambi waje hapa mbele, wanakuja na deni limalizika. Ni kama wanapa, nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake. Wakimaliza, njoo na sadaka ya ukombozi. Bangi ni mbaya sana. Na unakuja na 10,000 eti kujikomboa. You just read Petro anasemaje? Tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, si kwa fedha, si kwa dhahabu, bali. Alafu mtu anakuja na 10,000 kumwambia Mungu nikomboe. Maana yake anamwambia basi tuache matusi. Unajua, ngoja nikwambie, actually sehemu ambayo Mungu anatukanwa sana ni kwenye makanisa. Actually wakina Diamond hawamtukani Mungu kama watumishi. What we tell people in churches, kwa sababu they don't even mention God. Wanafanya tu ujinga wao kule. When people we expect to be carriers of the truth preach sadaka ya ukombozi 10,000, 100,000, 1,000,000, can even billions. Kwani si kuna watu walikuwa na mahela mengi Yesu alipokuja? Na utaimba kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu na Bado nimebeba hapa. Tutataka kupasua kichwa chako kuangalia. Is everything right there? Kwani pistons zinapiga vizuri kwenye engine ya kichwa chako? Halmashauri ya kichwa iko kazini au iko likizo? Ndio maana naambiaga Wakristo, ukienda kanisani usiache akili nyumbani. Injili haikatai matumizi ya akili. Ndio maana imeandikwa pale, unajifunza kusoma. However, for the law having the shadow, you are reading. Walioandika walikuwa hawajavuta bangi. They coordinated what they are writing. Wametumia nahau, wametumia lugha tamathali za semi. You don't leave your brain. Hapa mambo ya imani haihitaji kufikiri. Sasa unaaminije? Ina bypass akili ndo uamini. Ndio maana ukienda pale unasomewa mistari, alafu anasema amen, I receive, I receive, I receive. You receiving what? Challenge us. Msije tu mnatuambia amen. Na ndio maana watumishi hawapendagi session kama hizi. Kwa sababu mtanyoosha mikono tutauliza maswali. Kwa amekaa, maana yake kazi aliyofanya inatakiwa ifanywe mara hii moja.
Mara moja. From that time, waiting till his enemies are made his footstool.
From that time, Okay. Actually, hiyo enemies who made its footstool ni description of what I'll explain later. Basically, that's preaching the gospel. That's how Christ take over the hearts of men. Tunapohubiri Injili, si ndio eh? Okay. That's how we deal with the enemy right now. Hatuendi msalabani. Msalaba umetupa, kufa na kufufuka kwake umetupa nini? Mamlaka ya kutrample upon the enemy. And that's why we preach the gospel na watu wanaokoka wanakuwa makao ya Mungu. Let's continue there. There is a way I derived that. Sawa eh? Lakini tuendelee, tutadili nayo huko mbele.
For by one offering,
How many offerings?
One.
Hiyo ni 14. By one offering amefanyaje?
He has perfected forever.
Is there perfection?
Yes.
Perfected. Pay attention to the word perfected. How long is this one perfected?
Forever.
Forever. Si ndio?
Yeah.
Them that are sanctified.
Being sanctified.
Unajua maana sanctified maana yake made clean or without sin in this context. Okay, is the believer sanctified? Yes. How long?
Forever.
Forever. Because it's not about kondoo. It's about Christ. So we can say by a believer is sanctified by one offering. And the power of that sacrifice is what? It perfects. How long is the perfection? Forever. Do we give daily something that perfects forever? No. So maana yake forever means the power yake ni kwamba it cannot lose value. Hiyo ndo maana ya kwanza. Si ndio eh? It cannot lose value. Au it cannot expire. Damu iliyokuwa ina expire ni ya wanyama. Si ndio? Nakumbuka eh? By giving a sacrifice of animal there is expiration date. Sawa. Kwa lugha rahisi, the sacrifice of Jesus, perfection yake haihitaji renovation. Kwamba tomorrow I'm going to do something. Maybe we can go, kwa sababu kuna remembrance of sin kwenye hiyo, si ndio eh? Kwenye animal. Twende verse 17. Same chapter. Unaweza ukaenda nyumbani ukarudia tena kusoma. Inasemaje 17?
17. Then he adds, their sins and their lawless deeds I will remember no more.
He add, Okay, who is saying that? That is God speaking by his Spirit through Jeremiah. Ni Jeremiah 31 verse 31 to 34. Hiyo ndo mwandishi wa Ibrania amenukuu pale. Anasemaje? Their sins and unrighteous deeds. Yeah. Their sins and their what? Iniquities. Hapa King James ametumia iniquities. Hiyo kwa inasema their unrighteous deeds, ndio?
Their lawless deeds.
Lawless deeds. I will Unajua maana you remember no more, labda Kiswahili Kiingereza kikae hapo.
I will remember no more. Never again.
I will no longer remember. Who is putting the promise there? Is it a believer or God? God. I will no longer remember. Okay. Now, who reminds God your sins? Hakuna kitu wa Kristo anapenda kama kumkumbusha Mungu kwa ni wao ni wenye dhambi. Na inaonekana ni unyenyekevu. Mimi ni mwenye dhambi. Sasa, mimi nimezaa wenye dhambi lini tena jamani? Anawaita watakatifu, alafu wenyewe wanasema mimi ni mdudu tu Bwana. Sifai mbele zako. Na nyimbo hatufai mbele zako Baba. Sasa, mimi nimekutakasa alafu ufai. You see this? Alafu akasemaje? Now, Naweza kusoma part B.
Now, where there is remission of these
What are these sins? Ndio?
Sins, there is no longer an offering for sin.
So Christ is not offered twice, three times, or even more. It was offered once, and the remissions of sin were provided. So it is not God that remembers sins, it is people.
Sio kama yani mimi
Sasa ku backslide. Anateleza. Sasa ameteleza hapo. Si anasimama anaendelea mbele. Mama ameuliza swali la msingi sana hapa. What? Okay. Maana yake anasema hivi, vipi kama Mkristo mwamini akitenda dhambi? Unachomaanisha eh? Okay, kwanza mwamini ana the gift of no condemnation. Hata kama hukumiwa kwa sababu